Act. Hata auctioneer akija kupora mali yako, to auction your things, an auctioneer cannot enter your bedroom and take your matrimonial bed. And it is there in the law, and Marand Senior is very aware of that. You cannot allow anybody kuingia bedroom yako. Sasa we uchunge mlima kama area yako, kwa sababu tulikosea. Hiyo ndio shida ile tulipata kwa kukubali mtu kuja na kusema mlima ni bed, na mlima una boma. Boma yako ni chama cha DCP. Kama mtu anataka kuingia mlima apitie huko. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu pili, tunataka sasa tuwe tukiongea juu ya kiongozi wetu. Unajua hata mara nyingi ni vizuri kuongea maneno ya ile chakula unakula. Sio sana kuongea maneno ya ile chakula utatupa. Mnanisikia? Huyu mnaita Kasongo tumemaliza na yeye. Sasa tuongee juu ya yule tunataka. Na sisi mlima tumesema na nani? Ni wani mwakubaliana na mimi mlima ni Rigathi Gachagua, mkono juu. Umejionea. Kwa hivyo Kalonzo akija, Eugene akija, Muturi akija, hata mwingine akija, ni vizuri tuongee, na si vizuri kusema wewe umeingia bedroom ya mwanamume mwingine, ni makosa. Tuko pamoja? Nikimalizia ni ya mama. Mama, nilikuambia ukubali mzee ameenda, na usiulize Mungu maswali. Ukubali mzee amefanya nini? Kwa sababu Mungu ako character mingi, ana characteristics za Mkikuyu. Ukianza kusema Mungu amekosea kwa kuchukua bwana yako na kulalamika Wanjiku, Mungu atakwambia ũhoro ndoikagia ta njũgũma ũkangũhera ũhoro hakuhĩ na nĩ ũgũthiĩ na ihenya. Ĩtĩkĩrai mũtikae gwĩkiria ũhoro ta njũgũma. Na kwa macio maingĩ Ngai wa mũrathime. Thank you very much and God bless you.
Asante sana. Unaona wazee wako sawa sawa. Thank you very much, Your Excellency Mwangi Kirika, Your Excellency Kalonzo Musyoka. Vile hawa wazee wanasema kwa niaba ya watu hawa, wamesema sisi kama watu ya region hii tuko na presidential candidate wetu anaitwa Rigathi Gachagua. Sasa nyinyi muende huko muelewane. Wewe Rigathi Gachagua tumekutuma uende ung'ang'ane na hawa akina Kalonzo, ung'ang'ane na hawa akina Eugene. Wewe tumekutuma na huko na watu wengi, enda ng'ang'ana na hawa. Mkikuja ule mtu mtatuambia. Hata mkisema ni mimi Methu, nitachana nywele yake ya Mungu na mimi nitafukuza Kasongo nyumbani. Bora tu muelewane, mtuletee mtu mmoja na sisi tutasukuma kazi hiyo na tutasukuma sawa sawa. Wacha nione watu wote ambao wanataka kiti cha women rep wa Nyandarua na mahali ingine. Kwanza tuanzie watu wa mahali ingine wenye nitajua mara ya kwanza, mara ya pili. Huyu anaitwa Mheshimiwa Mama Soko, anaomba kiti cha women rep huko Nakuru. Wa hapa Nyandarua? Wa hapa Nyandarua? Haya, Gachagua amefika, kwa hivyo kujeni hapa niwaone. Sitawapatia microphone, nitawasema kwa sababu mimi nawajua. Kimbieni, kimbieni. Haya, sema jina yako very quickly kwa sababu umefika.
Kwa majina ni Njeri Kahiga, kwetu ni Ndaragwa Kereita Ward, na sisi kama viongozi na Gen Z, Your Excellency, kama tunasukuma Kasongo, hata hizi viti ambazo watu wake wamekalia tutawasukuma. Karati andu a Nyandarua, totindike andu acio. Hamaretwa njĩtagwo Njeri wa Kahiga kana Gaceri ka Nyandarua. Asante sana.
Asante sana. Thank you very much, Mheshimiwa Teacher Jane.
Wananyandarua hoye! Aya, na kwa majina anaitwa Jane Nyambura Mbugua na jina lingine wananiita Teacher Jane. Na sisi, mimi na wananyandarua tuko upande wa one term. Na kukifika ni ya siasa 2027, kiti cha women rep wa Nyandarua ni Teacher Jane Nyambura Mbugua aka Teacher Jane. Thank you so much.
Asante sana. Very good. Mkiendelea hivyo mtaenda sawa sawa.
Nyandarua hai. Jiinulieni mkono hivi kama umefurahi kufika hapa. Mimi naitwa Wakili Sasha Wamae. Mimi ni MCA Bunge la Nyandarua na mwaniaji wa kiti cha Mama County. Na sasa nyinyi mnajua tunasema sasa ni Sasha, sababu Sasha ni kiongozi shupavu, atakuja kubadilisha na kuweka Nyandarua mahali inafaa.
Asante.
Your Excellency, karibuni sana nyinyi wote. Sisi hapa nyumbani tuko nyuma yako. Na tukikutuma pale kwa meza uko na 8 million votes.
Asante.
Sasa tunafuatilia, kazi yangu kubwa ni kwenda door to door. Tukiambia wa vijana wachukue kura, silaha zetu tunakupeleka pale kwa meza. Ukinegotiate na hao viongozi utakuwa na 10 million strong.
Asante. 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 Thank you very much. Wapi makofi ya Sasha Wamae?
Asanteni. Na tuko one term.
Asante. Thank you very much.
Bwana asifiwe. Happy New Year. Jina ni Wanjiku Mohoho, Karibuni sana viongozi wetu na poleni sana mama wetu kwa kupoteza baba yenu. Kiti yenye nasimama ni ya woman rep. Na ikaria Nyandarua tukoretwo na inyuĩ na tũrauga 2027 nĩ kĩmera kĩa Ngai. Na andũ a Kĩbĩbĩri nĩ ndona mũtirĩ mwarenga mwaki. No nga mũrarenga. Kanitha yanyu nĩ ya one term. Na bishop witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ngai ndakĩmũrathime. Harambee. Asanteni sana.
Asante sana. Thank you very much.
God is good and all the time. Mi naitwa Judy Nyambura Mohea. Poleni sana Mheshimiwa Wanjiku Mohea, najua watu wengi walikuwa nadhani we are related. Maybe we are related cousin. Na mimi nimekuja hapa kusema nilikuwa nasimama kiti ya women rep, and right now I'm working with DCP. I'm in the Dispute and Resolution Committee. Si mnataka nishikilie mzee? Atetoga ne DCP, ne DC? Kutoka MCA wote, MP wote, Nyandarua governor and all our MPs will be DCP, si ndio?
Asante.
Emotioga ndogame na kiama na ndogamirire kiama.
Asante.
Thank you very much, na nitakuja hapa ground ndimwire mboco ti njega uria tuguteithika na mabarabara na maĩ.
Asante. Okay.
Asante sana.
Thank you very much. Mama Soko, hapa hakuna watu wengi wanakuru. Just your name.
Nyandarua hoye! All protocols observed. Mimi nimekuja hapa kusema pole kwa mheshimiwa. Naitwa Eunice Mama Soko Muriithi. Nimetoka maeneo ya Nakuru County. Na Nakuru County chama chetu tunasema ni DC. Tunasema sikiza ground. Na kiongozi wetu ni mmoja, Rigathi Gachagua. Kwa hivyo nikienda Nakuru niwaambie watu wa Nakuru aje? Nyandarua wamesema aje? Tuko pamoja, semeni one term. One term. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Tukiendelea na mkondo huo huo, wapi watu ambao wanaomba kiti ya governor hapa? Ngoja nimesahau. Wapi watu wanaomba kiti ya senator? Mara ya kwanza. Msimchekelee. Mara ya pili. Msicheke, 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 wacha akuje tu, hakuna shida. Laikipia, mpigeni makofi. Sitapatia mtu mwenye siwa hapa microphone. Kwa hivyo nikishakutaja tafadhali utakaa mahali huko. Mimi nataka watu ya Nyandarua kwa sababu muda umetukimbia. Tafadhalini. Jina, kiti.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi naitwa Macharia Mokua, Macharia na Mokua. Nasikia mkisema hivyo, lakini Methu rafiki yangu, na kama vile amesema Your Excellency Mheshimiwa Rigathi Kalonzo na wao wengine, vile mtakaa chini mseme ni huyu. Hata mimi Methu hakuna shida, tumepigana na yeye before, saa hii si ati tutakosana. Ile ingine mheshimiwa, mimi unaona mimi ni wa Jubilee. Nilikuwa natarajia party deputy party leader wangu angekuwa hapa, kwa sababu hawa watu wa one term hawezi sema saa hii, lakini wanaomba nyinyi wote including Matiang'i mshikane mkue kitu moja, na hiyo ndio maombi yetu, ndio tuweze kupeleka Ruto one term.
Asante.
Sisi ni watu wa one term.
Thank you, thank you.
Na Mungu awabariki.
Asante, asante sana. Huyu anaitwa Kiragu Wathuta, anaomba kiti ya bunge huko Ol Kalou. Makofi yake. Makofi Mheshimiwa Kiragu. Hapa unajua sasa mimi ndio mkubwa na nikishasema makofi unapigiwa makofi na kukaa chini na Mungu anakubariki sana. Huyu anaitwa David Ragui, anaomba kiti hapa ya Kipipiri hapa, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kamato, anaomba kiti huko Laikipia West. Huyu anaitwa Njuguna, anaomba kiti Cherangani, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Wambugu Sonko, anaomba kiti huko Kinangop. Huyu anaitwa Manabei, anaomba kiti huko Bahati. Nimewambia ile kitu mmewakosea ni kwa sababu mimi najua nyinyi wote. Kwa hivyo mtu atasema ulisahau jina yangu, mimi nitasema jina yako. Wacha nione watu wanaomba kiti ya governor Nyandarua. Nyandarua. Mara ya kwanza. Mara ya pili, huyu anaitwa Waithaka Kireka, ameshaongea, mpigieni makofi. Hayo wametosheka hata wataki kuja hapa. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wakili Kinyanjui Theuri, mpigieni makofi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wakili Nderi Diani, mpigieni makofi. Sasa niko katika MCAs. Oh, huyu anaitwa Mama Sicily Kariuki, waziri wetu wa zamani, na anaomba kiti ya gavana, mpigieni makofi. Thank you very much. Hapa anaitwa Dr. Gikonyo, anaomba kiti ya gavana hapa Nyandarua, mpigeni makofi. Na huyu anaitwa Mbote, anaomba kiti huko Ndaragwa, mpigeni makofi. Your Excellency, unajua ile kitu mzuri hapa.
Hapa Nyandarua, ile kitu inanifurahisha, mtu yote mwenye anaomba kiti, hata kama ni ya huko nyumbani, hata kama ni ya mtaa, hata kama ni ya Itura, lazima aombe na DCP. Hapa hakuna mtu, hao magavana wote umesikia wote ni DCP. Hao maume wote umeona hapa ni wa DCP. Hao mmoja tu ndiye amepotea huyo kijana, na msamehe tu, hakuna shida. Huyu kijana unajua, Your Excellency, usikasirike na yeye. Huyu kijana anafanya na NGO. Na hiyo NGO hawezi pata pesa NGO kama hajasimama. So kila term lazima asimame, kila term alisimama 2022, 2017, 2007, 2013, ndio na yeye apate kitu kidogo. Ndio maana amesema ni rafiki yangu, mpigieni makofi. Na ni lazima rekei ithuĩ mũndũ to nginya agĩthũkũma kanyamu harĩa agĩthũkũmaga. Rekei mwanake ũcio ethe wa kanyamu, just say your names.
Naitwa Wakili Kinyanjui Theuri, naomba kiti cha gavana 2027. Mimi niko DCP. Na hii Nyandarua naona Methu anaogopa kusema ati hao watu wako chama zingine. Nyandarua chama ni moja tu, hakuna chama kingine. Mimi nimeona viongozi wote wa nchi hapa, na mimi naomba nyinyi mwingie kwa nyumba moja pamoja. We are waiting for the white smoke. Lazima Kasongo aende nyumbani. Mungu awabariki, tuko pamoja.
Asante sana na ndugu yangu Chuchu, nakuona, tafadhali Mungu akubariki sana, na unajua maneno vile tulikubaliana, tafadhali.
Your Excellency Rigathi Gachagua, all protocols observed. Njĩtagwo Nderi Ndeani, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa gavana thĩinĩ wa Nyandarua. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ithuĩ tũrauga no one term, harĩ movement cierĩ igĩrĩ niĩ ndĩ wa one term, na tũrauga ũguo kwĩrwo nĩ bishop witũ ũrĩa ũkũhunjagia.